Is okay, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikareplace au kikawa mbadala ya kusoma vitabu. Ndio maana unakuta kwamba watu wengi kuna information wanazikosa au wanakosa kuwa wataalamu kwenye eneo fulani. Kwa sababu gani? Hawakusoma kitabu husika ambacho kinaweza kikawasaidia. Ukiwa unasoma kitabu kimoja kwa mwezi, maana yake kwa mwaka mzima utasoma vitabu 12. Wewe ni tofauti na mtu wa kawaida. So hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni relationship, mahusiano au uhusiano. Nani yupo kwenye network yako? Nani rafiki yako? Nani ambaye unamuhusisha kwenye safari yako ya mafanikio au malengo uliyoyapanga? Watu ambao wako kwenye network yako wanakusaidiaje katika kupiga hatua kwenye hayo malengo? Vijana lazima waelewe hicho kitu kwamba kila mtu anaweza akawa karibu na wewe, lakini sio kila mtu awe rafiki yako wa karibu. Kuna watu ambao kama ni nyumba, tuchukue mfano wa nyumba, kuna watu ambao wanaishia nje. Tukiwa nyumbani kuna mtu wa maziwa anakuja, maziwa maziwa, anaishia nje, haingii sebuleni. Lakini kuna watu ambao unawaingiza sebuleni kwako, na kuna watu ambao ukiumwa unawaruhusu waingie mpaka chumbani wakuletee chakula na waje wakupe pole. Kwa hiyo lazima ujue nani ambaye anaishia nje, nani anaingia sebuleni na nani anaingia ndani kwenye maisha yako. Nini ambacho unaweza ukaongea na mtu wa namna hiyo ili aweze kusaidia kufikia malengo yako. Lakini mlango wa tatu wa muhimu sana ni self evaluation. Lazima tujifanyie tathmini. Maisha ambayo hayana tathmini ni maisha ambayo hayana progress, hayana mafanikio. Kwa sababu gani? Lazima ujue niko hapa, nimetoka wapi, lakini naelekea wapi. Na ili niweze kujua naelekea wapi, lazima nipime sasa hivi niko sehemu gani, kipi ambacho nimekipata kwenye nguvu niliyotumia, resources nilizozitumia, akili yangu ambayo nimeitumia. Kama ni akili ambayo imenifikisha hapa na sijaridhika na matokeo, maana yake lazima niongeze akili nyingine. Naweza nikachukua na akili za watu wengine nikaongeza ili niweze kusonga mbele. Self evaluation, lazima ujifanyie tathmini kujua kwamba wapi umekosea na wapi ambapo umepatia, na pale ambapo umekosea anza kurekebisha, pale ambapo umepatia nguvu yako iweke hapo.